Yanayoweza kumfanya Roho Mtakatifu akae asitoroke kwako. Liandike kabisa kwa herufi kubwa, tunasema ni kuwa kazini. Andika tu hivyo, kuwa kazini. Mazingira rafiki ya Roho Mtakatifu kukaa ni lazima tuwe kazini. Watu gani nataka kuleta hapa? Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni roho wa kazi. Roho Mtakatifu ni roho wa kazi, na ndio maana wazembe hawakai na roho, wavivu hawakai na roho. Wavivu kwa mazingira yote, wavivu kiroho, wavivu kimwili, roho hakai. Ndio hujakutana na wazo hili, hujakutana na pointi hii, iandikie herufi zake kubwa. Mungu atusaidie, kwa kuwa tuna shauku ya kuona roho anakaa, anaishi, anakuwa rafiki yetu. Hili haliepukiki. Roho ni roho wa kazi. Hata Yesu alipokuwa anamtuma Roho alieleza makusudi ya kumtuma Roho kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu anatoa sababu ya kumtuma Roho, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, akiwaachilia Roho Mtakatifu. Unaona anachozungumza? Ujio wa Roho Mtakatifu unaambatana na ushahidi, unaambatana na kazi, unaambatana na kwenda, unaambatana na kutoka. Ujio wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho yeye anapo, kama mtu ni mvivu, haendi, hatoki, Roho Mtakatifu hakai. Sio lazima utende dhambi ili uachane na Roho. Uvivu utakufanya uachane na Roho, kwa sababu yeye ni wa kazi, wewe kazi huwezi. Si mnajua Roho Mtakatifu ni roho, yaani hana mwili. Ili afanye kazi huwa analazimika avae mwili fulani ndipo aweze kufanya kazi. Si mnaelewa wewe? Naomba niseme polepole. Roho Mtakatifu hana umbile, hana nyama wala mifupa wala